Fi qawlihi ta'ala, kuhusiana na kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi, kwamba funga ni yangu na mimi ndio mtoa malipo wa funga. Maa anna al-a'mala kullaha, pamoja ni kwamba amali zote lahu ni zake Mungu, wa huwa alladhi yajzi biha, na yeye ndiye anayezitolea malipo amali hizo. Sasa wao wanawazuoni wametofautiana ala aqwali, kwa kauli nyingi, kila mmoja ametoa kauli kauli kauli. Oh. Ahaduha, kauli ya kwanza, anna sawma la yaqa'u fihi riya'u, kwamba ndani ya funga ria haitokezi, haijitokezi ria ndani ya saumu, kama yaqa'u fi ghairihi, kama inavyotokeza ria kwenye ibada nyingine zote. Lianna riyaa yaqa'u libni adam, kwani ria hutokea kwa mwanadamu. Wa innama saumu shay'un fil qalbi, ni hakika saumu ni jambo liko moyoni, halikai kwenye viungo. Wadhalik, na hivyo, anna al-a'mala la takunu illa bilharakat, hakika amali zote haziwi ila zinakuwa kwa harakati. Illa saum, tukisema harakati maana kama vile kuinama, kuinuka, kukaa, kama ni kusoma Qur'ani mpaka mdomo ucheze, kama ni adhkari mbalimbali mpaka mdomo ucheze, mara nyingine mwili mzima wote unayumba. Kama ni tawafu lazima utembee. Hizo ni harakati. Amali zote zinahitaji harakati, isipokuwa saumu tu, hii haihitaji harakati. Fa innama huwa binniya allati tukhfa ani nnas, lakini hii saumu inahitajia nia, na nia ndo allati tukhfa ani nnas, kwamba imefichwa kwa watu, hawajui nia aliyoiweka mtu aliyofunga. Hiyo moja. Wathaniha, na kauli ya pili, anna almurada biqawli, kusudio la kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa ana ajzi bih, annahu infarada biilmi miqdari thawabihi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Taala amepwekeka peke yake kujua kiwango cha thawabu ya funga, wa tadhifi ajrihi, na pia nyongeza ya malipo yake. Hakuna mwingine anayejua ila yeye peke yake. Wa amma ghairuhu min alibadati faqat, ama nyinginezo katika ibada tu ndio yattaliu alaiha ba'dhu nnas, baadhi ya watu wanaweza kuziona. Wa thalithuha, kauli ya tatu, maana kaulihi as-sawmu li wa ana ajzi bih, kwamba annahu ahabbu al-ibadati ilayhi, kwamba hii somo ndio katika ibada inayopendeza sana kwake Mwenyezi. Ndio maana mashehe wa tarika wakawalea watu wao kwa kufunga sana. Kama shekhe wetu sisi ametulea kufunga mwezi Rajab, kufunga Shaaban na Ramadhani na sita.
Radiyallahu anhu.
Watu wengi wanakimbia kufunga Rajab na Shaaban, wao wanaingia kwenye Ramadhani tu, ambayo jambo la faradhi kila mmoja afanye. Lakini huwezi kuwa wewe ni mtakatifu katakata vizuri, nafsi yako ikagongwa vizuri, kama huna saumu nyingi katika mwili wako. Naam, asaumu li wa ana ajzi bih, kwamba annahu ahabbu alibadati ilayhi. Hiyo ni kauli ya tatu. Wa Ana ajzi bihi, na mimi ndio naitolea malipo. Au ile kusema asaumu li wa ana ajzi bihi, hii somo ameiegemeza kwake yeye Mungu. Wa hiya idafatu tashrifi, idafa hii ni ya kuonesha utukufu wa ibada hiyo. Hakuna mahala pamesemwa as-salatu li wa ana ajzi bihi, maneno kama haya hajawahi kuja, ila imekuja saumu li wa tadhifin, tashrifin wa tadhifin, kwamba idafa hii iliyokuja hapa ni idafa ya utukufu na nyongeza, kama yuqalu fi baiti llahi, kama vile inavyosema baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ni nyumba tu, lakini ukisema baitullah ni nyumba ya Mungu, basi tofauti na nyumba ya mzee Selemani, tofauti na nyumba ya mzee nani na nani, Suka, tofauti. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inaingia tashrifu wa tadhifu. Wa khamisuha, na kauli ya tano kwamba anna al-istighnaa 'an at-ta'ami wa ghairihi, hakika kule mtu kujitosheleza akaachana na chakula akaachana na vinginevyo, min shahawati, miongoni mwa matamanio mbalimbali, min sifati rabbi, hii katika sifa yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakula, Mungu anakunywa, Mungu ana mke? Hana. Mungu hasengenyi, sawa? Mungu hadhulumu. Yaani vile vitu vya mfungaji vyote vile ni sifa ya Mungu. Sasa ikiwa wewe unatamaa na unaishi na sifa ya Mungu vile alivyokuwa nazo, na wewe ukajizoeza sifa zile na wewe ukawa nazo, uibi kama vile Mungu haibi, usengenyi kama vile Mungu hasengenyi, hudhulumu kama vile Mungu hadhulumu. Sasa falamma taqarraba as-saimu ila Allah, wakati pale mfungaji alipojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia hii somo, bima yuwafiqu sifata, akajikurubisha kwa kitu ambacho kinaafikiana na sifa zake Mungu, ndio adhafahu ilaihi, Mwenyezi Mungu akaiwekea idhafa ile saumu kwake yeye. Hilo kauli ya mwanawazuoni watano. Wasadisuha, na kauli ya sita kwamba anna almaana kadhalik, kwamba maana ni hiyo hiyo. Huyu anaunga mkono, maana ni hiyo hiyo, lakini binisbati ila almalaikati, lakini ni kwa mnasaba wa malaika. Sababu malaika hawali, malaika hawanywi, malaika hawaibi, malaika hawasengenyi. Sasa malaika wana sifa sifa sifa. Yeye huyu anasema sifa hizi zilinganishwe na nani? Na malaika. Anakataa kulinganisha sifa hizi kwa nani? Kwa Mungu. Sawa, tunamkubali pia kwamba mtu ikiwa amejilinganisha hali yake na sifa zile za malaika, akajilinganisha nazo, pia naye hubadilika akawa ni miongoni mwa watu wenye sifa zile. Na ambao ukikaa na muuza mafuta mazuri na wewe utanukia. Ukikaa na watu wenye tabia nzuri na wewe utakuwa nazo nzuri. La, ukiwashinda labda za kwako ndio uwaambukize wao, na wao ni wengi, watakushinda. Wenye tabia nzuri wakiwa wengi na wewe ukawa unaishi nao, watakuambukiza tabia nzuri. Wenye tabia mbaya wakiwa wengi na wewe mwenye tabia nzuri ukawa unaishi nao, wale watakuambukiza tabia mbaya, watakushinda. Sasa ujitahidi kweli kweli kumtoa mmoja mmoja katika wale wengi, kumbadilisha awe mzuri, mpate angalau nusu kwa nusu ndio kumpambana.
Kadhalika lakin binisbati ila almalaika lianna dhalika sifatuhum, kwani hiyo ndio sifa yao malaika. Wasabiuha, na kauli ya saba ya wanawazuoni, anna jamia alibadat, kuwa ibada zote nasemaje mbele,
Yuwafa.
yuwafa minha madhalimu, ibada zote zitalipiwa vile vilivyodhulumiwa. Ibada zote zitalipiwa vile vitu vilivyodhulumiwa. Ikiwa we duniani hapo umefanya ibada zako nyingi, alhamdulillah, lakini ndani ya ibada zako zote hizo nzuri nzuri kubwa kubwa, ulimpiga huyu, ulimdhulumu huyu, ulimtukana huyu, ulimfanyia kero huyu, ulimfanyia hivi kwa huyu, hivi vitu ukienda kulipa siku ya Kiyama, malipo si pesa, malipo utakwenda kuchukuliwa zile amali zako ulizofanya, ndio watalipwa wale uliowakorofisha. Kwa hiyo ndio anasema hapa, anna jamia al-ibadat yuwaffa minha al-madhalim au yuwafi minha al-madhalima, madhalim al-ibadi, watalipiwa vile vilivyodhulumiwa waja, illa saum, illa siyam, isipokuwa saumu tu, hii ndio haitolipiwa watu, hii analipwa yule yule mwenyewe mwenye saumu yake. Wattafaqa ulamau, wanawazuoni wamekubaliana, ala anna almurada bisawmi fi qawli, kwa kusudio la saumu kwenye kauli yake, asomu li wa ana ajzi bihi. Saumu hii ni saumu gani? Wanawazuoni wamekubaliana ni siyamu man salima siyamuhu, ni funga ya mtu ambaye funga yake imesalimika. Sio funga mbovu mbovu tu Mungu aitolee malipo. Mtu ambaye funga yake imesalimika, funga yake imekuwa nzuri. Imesalimika na nini funga yake? Min almaasi, funga yake imesalimika, imetokana na maasi. Haina maasi yenyewe qaulan wa fi'la, maasi ya kauli na maasi ya vitendo. Ikiwa funga mtu amefunga akazuia mdomo wake, kazuia ulimi wake usiseme kauli mbovu mbovu, amezuia viwiliwili vyake, viungo vyake asiweze kufanya matukio mabaya, funga hii ndio itakuwa funga salama. Na hii ndio Mungu ajizi bihi, asomoli wa ana ajizi bihi. Itathibiti kauli hii kwa mfungaji kama huyu. Miftahu swaleh ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambaye amefunga Ramadhani na amefunga imanan, hali ya kuwa na imani. Imani yenyewe ni kwamba yule nafanya ibada kwa ajili ya Mola, Mola mwenyewe yupo, anaamini hivyo kwamba naifanya ibada hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe yupo. Lakini si yupo tu, wahtisaban, anafanya amali hii pia kwa kutafuta thawabu kwa huyo Mungu ambaye yupo, kwamba ana malipo yule atatoa kwa kazi hii ninayoifanya. Ikiwa mtu amefunga kwa uelewa huo, amefunga kwa nia hiyo ya imanan wa ihtisaban, nini malipo yake? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia huko nyuma. Madhambi yaliyotangulia usihesabie mwaka jana, hesabia miaka yako yote iliyopita huko nyuma. Kuna makosa mbalimbali, mengine hayajafutwa, basi yatafutwa na somo hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Sadaqa Rasulullah fima qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesema maneno haya ni ya kweli. Na Mtume akiongea kitu haongei propaganda, anaongea kitu cha ukweli. Anayaona malipo haya na ameambiwa na Mola wake, waambie kwamba malipo yako kwangu. Lakini mtu aweje afunge imanan wa ihtisaban. Basi usifunge tu kwa vile watu wanafunga. Ramadhani imeingia, haya jamani tufungeni. Unafunga kwa sababu watu wanafunga, au unafunga Alhamisi kwa sababu watu wanafunga? Usifunge Rajab kwa sababu watu wanafunga. Ufunge kwa ajili ya kutafuta thawabu, umridhie Mola wako, umridhishe Mola wako, utafute thawabu kwa ajili yako. Ukifunga kwa namna hiyo, ndio ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Na hii hapa ikusemwa man sama Ramadhani, imeandikwaje hii? Man qama Ramadhan, mtu ambaye amesimama kuswali ndani ya usiku wa Ramadhani. Na tukisema swala inayoswaliwa usiku wa Ramadhani ni swala gani? Tarawehe. Watu wengi wanaitoroka tarawehe. Mwanzo mwanzo pale mtu anajitahidi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele utaona watu wanapungua wanapungua, ikifika mwezi 20 pale wamebakia robo msikiti, alafu watakusanyika tena siku ya Idi ndio watakuja wote, mpaka wasioswali wote watakuja kuswali Idi. Uislamu hauko hivyo. Uislamu unamtaka mtu aswali siku zote, swala za sunna swali siku zote, tarawehe tu utaiswali ndani ya Ramadhani sababu ina masiku manne. Kwa hivyo Bwana Mtume akisema man qama Ramadhan, mtu ambaye amesimama kuswali tarawehe mwezi Ramadhani. Sasa iite tarawehe, iite qiyami laili, iite qiyami Ramadhan, yote haya ni majina tu, lakini kinachotakiwa uswali ndani ya mwezi Ramadhani. Tuko sawa? Ukaswali imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ile hadithi kuna hii moja inasema man qama Ramadhan na kuna inasema man sama Ramadhan. Tuko sawa? Haya, tuishie hapo, lakini darasa yetu ya